Basi mtazamaji, tukielekea kwenye taarifa nyingine tuliyoipa kipaumbele leo hii ni kwamba waziri wa uchukuzi James Macharia amepuzilia mbali madai ya kuwepo kwa mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania baada ya Tanzania kuzuia ndege za shirika la ndege la Kenya kuingia nchini humo. Macharia amesema tayari ameshauriana na mwenzake wa Tanzania na akaelezea matumaini kwamba safari za moja kwa moja kutoka Kenya hadi Tanzania huenda zikarejelewa hapo kesho. Hakikisho hilo lilitolewa huku safari za ndege za kimataifa zikianza humu nchini chini ya masharti makali.
Kumekuwa na kimya kingi kwa miezi kadhaa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Hii ilifuatia marufuku ya ndege za kimataifa kuingia katika anga ya Kenya tangu mwezi Machi mwaka huu, siku chache baada ya nchi hii kuripoti kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona na kuifanya serikali kuchukua hatua kali za kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo.
Makofi tafadhali.
Lakini leo serikali ilifungua rasmi anga yake kwa ndege za kimataifa, lakini chini ya masharti makali ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Ndege kadhaa zilionekana zikitua na kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Jumamosi. Waziri wa uchukuzi James Macharia alisema nchi hii ilikuwa imejiandaa ipasavyo kwa safari za ndege za kimataifa.
Being the first day, we thought things would be very quiet, but I'd like to confirm to Kenyans that already this international airport has seen departure of a 787 aircraft to London Heathrow this morning. We've seen a flight to Dubai. We've seen a flight to Addis Ababa, Kigali, and Dakar, Senegal.
Lakini kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ambao kufikia sasa umesababisha vifo vya watu 364 humu nchini, masharti makali yamewekwa kabla ya kufungua anga ya Kenya ili kutohatarisha maisha ya wananchi.
I would like to confirm to you that we are ready. All the measures that we have taken will ensure that we completely limit the risk of transmission of this virus. And also, in addition to that, to continue with our normal safety procedures that will ensure utmost safety for your flights.
At the airport, obviously, for arriving passengers, they'll expect to undergo thermal screening. They will be observed by our port health personnel for signs. They'll also be expected to have filled a questionnaire, and that questionnaire is supposed to help them to help the government on the port, or rather the health authorities, with contact tracing. So we believe that a lot has been laid out that should make the passenger experience to be smooth.
Serikali kupitia wizara za uchukuzi na afya imekuwa ikifanya kazi pamoja na halmashauri ya viwanja vya ndege, halmashauri ya safari za ndege na shirika la ndege la Kenya katika kuweka masharti ya usalama wa abiria.
And we said when we came here on the 15th of July that we came to make sure that the local flights will provide us with a benchmark for the international flights. And we told the staff here, we told KQ, we told the other airlines that they were on test period between 15th of July and today. And I'm delighted to say they did pass the test. That's why today we have launched the international flights.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini Alex Gitari ametoa hakikisho kwamba wasimamizi wa uwanja huo wa ndege wameweka mikakati ya usalama ili kuzuia maambukizi ya COVID-19.
We put in over 300 automatic sanitization stations, so they are expected to go through that. And of course, most importantly, to observe physical distancing when they are at the airport, and to put on their face masks at all times. So we believe that if they allow themselves a little bit more time, that will make it easier for them to fly out.
Ununuaji wa tikiti za ndege wakati huu wa janga la COVID-19 pia utategemea mahitaji ya abiria wanaosafiri kwenye sehemu mbalimbali.
We are following traffic and demand. As demand picks up, we also increase traffic or we introduce other destinations, and when demand drops, we will also respond.
Mataifa 19 yamejumuishwa kwenye orodha ya kwanza ambao ndege zao zitaruhusiwa kuingiza abiria humu nchini. Tanzania ilikuwa imepiga marufuku ndege za Kenya kuingia katika anga yake kwa hofu ya COVID-19. Macharia alisema ameshauriana na waziri mwenzake wa uchukuzi wa Tanzania kuhusiana na swala hilo.
We've met by virtual meeting this morning, and we have agreed on all issues, and that advisory which was given by Tanzania Civil Aviation Authority yesterday, we believe by end of the day it will be reversed with regard to the Kenya Airways flights from here to Tanzania.
Waziri huyo alisisitiza kwamba hakuja kuwepo mzozo wowote wa kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania, akiongeza kusema kwamba orodha ya nchi ambazo zitaruhusiwa kuwaingiza abiria humu nchini itakuwa ikichunguzwa na kukarabatiwa mara kwa mara. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.